Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث والتمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الخير والدلالة على الهدى ابتغاء مرضات الله وثوابه وقربه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين. Ndugu Waislamu, aya hii inazungumzia mirath, ilmu almawarith, kwamba wa ulul arhami, wale wenye udugu, baadhi yao ni bora zaidi kwa baadhi nyingine katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kuliko waumini na muhajirina. Ni kwamba nini maana ya aya hii? Kwamba Waislamu katika mwanzo wa Uislamu walikuwa wakirithiana kwa sababu ya hijra. Watu waliotoka Maka wakwenda Madina, wakakutana watu wa Maka na watu wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaunda udugu, akaunga udugu baina ya watu wa Maka na watu wa Madina. Kwa hiyo watu wa Maka na watu wa Madina wakawa wao wanarithiana kwa sababu ya Uislamu, kwamba hawa ni ndugu zetu wa Maka na Madina, wakawa wanarithiana kwa sababu ya ule Uislamu. Kwa hiyo hii Mtume sallallahu alaihi wasallama akateremshiwa aya kwa ajili ya kwamba basi tena kwamba muhajirina na ansari na kurithiana muhajirina na ansari au ansari kuwarithi muhajirina pasi na udugu, likawa hili jambo ni jambo ambalo kwamba limenaskhiwa, limeondoshwa. Lakini kwanza liliendelea hivyo, watu walianza kurithiana kulingana na watu wa Maka na watu wa Madina kwa udugu aliounda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa dini ilipokuwa imetamakani na nguvu na misingi ya dini ikathibiti, ikafunguliwa Maka, Maka ikafunguliwa, ndio ikaja naskhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiondosha aya hiyo ya watu kurithiana kwa watu wa Madina kurithiana na watu wa Maka, ndio wakaambiwa wenye udugu ni aula kuliko wale muhajirina na ansari. Sasa kuna sababu ya kuletwa aya ya mirathi. Kwa nini Waislamu wameletewa aya ya mirathi? Nini sababu nuzuli ya kushuka aya ya mirathi? Sababu kwa kweli ni nyingi sana, lakini nitataja sababu iliyo katika sahihi mbili, Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Ni kwamba mwanamke mmoja aliolewa na Saad ibn Rabi'i, akazaa naye mabinti wake wawili. Mwanamke mmoja aliolewa na Saad ibn Rabi'i, wakazaa watoto wawili mabinti. Sasa Saadi alikuwa na ndugu yake, yule ndugu yake ambaye wale mabinti ni ami yao. Ikabidi ami yao akachukua mali yote bila kuwagaia wale mabinti. Mkewe Saad bin Rabi'i akenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akienda akamwambia, ya Rasulallah, Hatani ibnata Saadi bin Rabi', hawa wanawake wawili ni mabinti wa Saadi bin Rabi'i. Ameuliwa baba yao katika vita vya Uhudi aliyakuwa ni shahidi, alikufa shahidi. Saadi bin Rabi'i alikufa shahidi, aliuliwa. Kwa hiyo ami yao amechukua mali yote, hakuwagaia hawa mabinti hata kidogo. Lakini mtihani uliopo, mabinti hawaolewi ila kwa mali, ni lazima ipatikane mali. Ndio sasa mimi nimeachiwa mabinti hawa, lakini ami yao kaichukua mali yote. Ikitokea hawa wamepata wanaume wanataka kuolewa, wataolewa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia yule mwanamke wa Saadi bin Rabi'i, atahukumu Mwenyezi Mungu hilo. Ndio ikashuka aya ya mirathi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Sawa? Aya ikasema yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anakuhusieni katika watoto wenu. Lidhakari, ana mtoto wa kiume, mithlu hadhil unthayaini, mfano wa fungu la wanawake wawili. Maanake mwanamume anapata mbili, mwanamke anapata moja. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa ami yao akamwambia, mpe wape wale mabinti wa Saadi thuluthi mbili. A'ti bintai Saadi thuluthain, wape mabinti wa Saadi thuluthi mbili, na mama yao umpe thumni, na kitakachobakia ni chako. Hiyo ndiyo asili ya aya ya mirathi, ilishuka kwa sababu hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaishusha kwa ukamilifu, akasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisfu wa liabawayhi likulli wahidin minhuma sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu faliummihi thuluth fa in kana lahu ikhwatun faliummihi sudus min ba'di wasiyatin yusi biha au dain aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridatan min Allah inna Allaha kana aliman hakima. Hiyo ndio aya kamili, ndio aya kamili ya mirathi imeteremshwa kwa ukamilifu wake, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhusieni nyinyi Mwenyezi Mungu katika watoto wenu, ana mwanamme mfano wa fungu la wanawake wawili. Sasa wakiwa wanawake ni zaidi ya wawili, basi wana wao thuluthi mbili katika mali aliyoiwacha maiti, na akiwa ni mmoja mwanamke atapata nusu, na wale baba wazazi wake kila mmoja katika wao kama wameachwa watoto na wazazi wapo, basi wale wazazi watapata sudusi katika ile mali aliyoiacha marehemu. Akiwa marehemu ana mtoto na ameacha wazazi, basi wazazi watapata sudusi, na ikiwa mtoto mwenyewe ni mwanamke na ni mmoja atapata nusu ya mali. Hivi ndiyo aya ya mirathi inavyoeleza. Akiwa wazazi wanarithi na mtoto wao hakuacha chochote, umefahamu, hakuacha chochote katika watoto, hana watoto, basi mama kama anamrithi mwanawe alafu mwanawe hakuacha mtoto, mama atapata thuluth, sawa. Na akiwa yule mama yule marehemu ana ndugu zake wengi, wawili watatu, na mama naye yumo anarithi, basi mama atarithi sudusi, kwa sababu marehemu atakuwa ana ndugu zake wakiwa ni zaidi ya mmoja, mama ataweza kurithi sudusi. Hapa tutakoma katika darsa yetu ya leo. Mwenyezi Mungu aiwafikiwe na Mwenyezi Mungu awape nguvu El Bahr Media.
Mungu, vijana hawa wanafanya kazi kubwa katika kueneza Uislamu. Kwa hiyo matajiri wa Kiislamu waje hapa katika jengo la zamani la Radio Kheri hapa, waje waonane na hawa vijana, watoe mchango wao mkubwa. Wana mambo makubwa wanayoyakusudia, basi wafikie malengo yao. Kwa hiyo wajitokeze watu wenye uwezo kutoka sehemu mbalimbali ili tufaidike Waislamu na El Bahr Media. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.